Sasa majeshi ya malaika wa mbinguni wafurahi. Tushangilie wakati wa ibada hii ya usiku, na tarumbeta la wokovu litangaze ushindi wa mfalme mkuu vile. Hata dunia iliyoangaza kwa nuru kubwa namna hiyo ijae furaha, na ulimwengu wote ulioangazwa kwa utukufu wa mfalme milele uone ya kuwa umeondolewa giza. Afurahi na mama kanisa aliyepambwa kwa uzuri wa mwanga kubwa vile, na nyumba hii ivume sauti ya watu. Ndiyo maana ninyi ndugu zangu mlio hapa katika nuru kubwa ya mwanga huu mtakatifu na warifu, muombe pamoja nami huruma ya Mungu Mwenyezi, ili huyu aliyependa kunipokea katika hesabu ya makuhani, ingawa sistahili, anijaze nuru ya mwanga wake, anisaidie kueleza sifa za mshumaa huu. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanaye, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki kumtukuza Mungu Baba Mwenyezi asiyeonekana, na mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, kwa upendo wote wa moyo na roho na sauti yetu, aliyemlipia Baba wa milele deni la damu kwa ajili yetu sisi, akafuta adhabu ya asili kwa damu yake takatifu. Hiyo ndiyo sikukuu ya Pasaka, anapochinjwa yule mwana-kondoo wa kweli, na milango ya waamini inabarikiwa kwa damu yake. Huo ndio usiku uliowatoa baba zetu wana wa Israeli Misri, ukawavusha pakavu katika bahari ya Shamu. Basi huu ndio usiku uliondoa giza ya dhambi kwa mnara wa moto. Huu ndio usiku ambapo pote waamini wenye kumsadiki Kristo wanalengwa leo na maovu ya dunia na giza ya dhambi na kurudishiwa neema na kupewa utakatifu. Huo ndio usiku Kristo alipovunja vifungo vya mauti, akatoka kaburini mzima mshindaji. Kuzaliwa kungalitufaa kitu, tusingalikombolewa. Oh, wema wako kwetu ulio wa ajabu. Wema gani wa upendo wako usiopimika, ukamtoa mwanao awakomboe watumwa. Kweli lazima dhambi ya Adamu iliyoondolewa kwa kifo cha Kristo. Oh, kosa lenye heri lililostahili tumpate mkombozi mkubwa kama huyo. Oh, usiku wenye heri kweli, uliostahili peke yake kujua sana wakati Kristo alipofufuka kaburini.
Huo ndio usiku ulioandikiwa, usiku tangazwa kama mchana. Na usiku ndio mwanga katika furaha yangu. Kwa sababu hiyo utakatifu wa usiku huo wafukuza maovu, wasafisha makosa, warudisha utakaso kwa wale walioanguka, na furaha kwa wale waliokuwa na sikitiko. Wafukuza chuki, waleta mapatano, na wenye makuu huwanyenyekesha. Basi kwa sababu ya neema ya usiku upokee, e Baba mtukufu, sadaka ya jioni ya ubani huu, ambayo kanisa takatifu inakutolea kwa mikono ya mtumishi wake katika toleo tukufu la mshumaa huu uliofanyika kwa nta ya nyuki. Na sasa twafahamu ubora wa mnara huu unaowaka moto kwa heshima ya Mungu. Na moto huo ingawa umegawanyika, haukupata kupungua kwa kuwasha mioto mingine. Kwa maana walishwa kwa nta yenye kuyeyuka iliyotengenezwa na mama nyuki kwa umbo la taa hiyo nzuri. Oh, usiku wenye heri kweli, uliowanyang'anya wa Misri mali, ukawafanya watajiri Wayahudi. Usiku ambao unaunganisha mbingu na dunia na Mungu na watu. Basi tunakuomba e Bwana, ili mshumaa Kwa heshima ya jina lako uendelee kuwaka, upate kufukuza giza ya usiku. Tena upokee kama harufu tamu, ungane na mwanga wa mbingu. Nyota ya asubuhi ikute moto wake ukiwaka, yaani nyota ile ya asubuhi isiyotua kamwe. Ndiye yule aliyetoka kuzimu akawaangazia wanadamu kwa utulivu. Basi tunakusihi Ee Bwana, tujalie nyakati za amani kwa furaha hizi za Pasaka. Ututawale kwa ulinzi wa kila siku, utuongoze, utukinge sisi watumishi wako na mapadre wote na waumini wako wapenzi, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Filipi Anyolo. Uangalie pia hao wenye enzi wanaokutawala, uwaongoze kwa nguvu ya wema wako usio na mwisho. Uyaongoze mawazo yao yaelekee haki na amani, ili baada ya shughuli zao duniani wafikie makao ya mbinguni, wao pamoja na watu wako wote. Anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu milele na milele. Amina.